Na mimi ni Halid Gangana na hii ni Nanenane 2024 TBC, tupo hapa. Tangaza nasi watu waweze kufahamu zaidi. Baada ya hapa utakuwa wapi? Lakini unatoa huduma gani kwa Tanzania kwa ujumla? Ndio tunazungumza masuala ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kilimo tegemeo kubwa kabisa kwa taifa hili. Watanzania wengi wamejishughulisha huko, lakini sasa si kilimo tena cha mazoea, bali ni kilimo cha kisasa kinachohitaji pembejeo nzuri kabisa. Ndipo mbolea inapopata nafasi yake, lakini si kila mbolea, bali mbolea za MINJINGU inaweza ikawa ni namba moja hapa nchini. Ndiyo tumezungumza na wataalamu mbalimbali, tumeona mashamba darasa, lakini pia vile vile hapa ni shamba darasa hapa. Mahindi haya Dr. Sango alisema unaweza ukatamani kuchuma hapa. Sasa inabidi pawe na walinzi sasa bana. Kusema kweli pana ushawishi sana. Lakini mambo mazuri kabisa hapa. Sasa licha ya kuwa na mashamba darasa ambayo mbolea yao ndio imekuwa matokeo ya hivi vitu hapo unavyoviona, lakini wana banda lao hapa, utaona picha yao. Lakini wanao uongozi na wataalamu wao wakubwa kabisa kwenye kampuni yao. Mojawapo ni jina kubwa katika soka, lakini vile vile amewekeza kwenye kilimo na ni mtaalamu wa kilimo. Daktari huyu wa kemia anafahamu udongo. Ndiyo tutazungumza naye, si mwingine watu wa Yanga oye, Mshindo Msolla yupo hapa. Dokta, habari yako?
Asante sana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Bwana, kumbe una siri zako kutoka kwenye soka hadi kwenye kilimo bwana.
Yaani soka ni kwamba tunahudumia tu jamii, lakini pia tunahudumia jamii upande wa kilimo. Kwa hiyo hii ndio taaluma yangu na hii ndio eneo langu la kitaalamu.
Hongereni sana MINJINGU.
Asante sana. Kwa hiyo sasa tuko hapa Nanenane kwa sababu moja kubwa ya kuja kuelimisha wakulima.
Sawa sawa.
Kama unavyofahamu Nanenane kitaifa inafanyika Dodoma, na sisi kama wadau, kama watengenezaji wa mbolea tumeamua kuja kushiriki. Lakini ukiacha hapa Dodoma ambapo tupo, tunashiriki pia Nanenane Kagera, Nanenane Mwanza, Nanenane Simiyu, tunashiriki Arusha, tunashiriki Morogoro, tunashiriki Mbeya, tunashiriki Tabora, tunashiriki Lindi. Lakini leo kanda zote, leo tuko hapa.
Kanda zote.
Na kubwa zaidi hapa ni kwamba tuna maeneo matatu ya mafundisho. Tuna banda kule banda kuu, lakini pia tuna eneo la vipando, na la tatu tuna eneo hili la kufundishia wakulima. Tumeamua kwamba mkulima akija ataona, atasikia, lakini pia atafundishwa matumizi sahihi ya mbolea na hususan mbolea za MINJINGU. Kwa hiyo tunafanya yote yale ile mnyororo wa mafunzo uweze kufahamika. Kwa hiyo hapa tulipo kwa upande wa Dodoma hapa tumeonyesha vipando vya aina 4. Tuna mazao ya nafaka ambapo tunayo mahindi, tuna mtama, tuna mazao ya jamii ya mafuta, tunayo alizeti na tuna mazao ya bustani ya namna mbili, kule ambako unavuna tunda na unavuna mboga mboga. Sawa sawa. Kwa hiyo matumizi ya mbolea ni kitu muhimu. Hapa tumetumia mbolea tofauti kulingana na mahitaji ya mmea. Kwa hiyo sisi kama wazalishaji tunatengeneza mbolea kulingana na vitu viwili: hali halisi ya afya ya udongo, nini kimepungua, na la pili mahitaji ya mmea husika. Kwa hiyo utakuta mbolea za mazao ya nafaka haizifanani na mbolea za mazao ya bustani kwa sababu mahitaji yake ni tofauti. Kwa hiyo hapa kwa sasa sisi kama kampuni ya mbolea MINJINGU tunafanya kazi na serikali. Tunatengeneza mbolea kulingana na tafiti, tunatengeneza mbolea kushirikiana na taasisi za utafiti wa kilimo TARI. Mathalan, tuna mbolea ya kahawa. Mbolea ile tumetengeneza pamoja na taasisi ya TACRI ya Moshi. Ukiona tuna mbolea ya chai tumetengeneza na taasisi ya chai ya Mufindi. Tulikuwa na mbolea ya pamba tumetengeneza na taasisi ya kilimo ya kule Ukiriguru. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Kilimo. Sasa hapa tunaonyesha tu mfano, tuna shamba hili la mahindi, tunashirikiana na makampuni ya mbegu. Hapa Dodoma tumeshirikiana na kampuni mbili. Hii hapa ni kampuni ya DK na kule ni kampuni ya Zamseed. Kwa hiyo wao wanatuambia kwenye maeneo ya Dodoma tunadhani mbegu hii itawafaa zaidi. Na sisi tunasema sawa, kwa sababu anakuja mkulima kujifunza, ni vyema pia ajue mbegu bora pamoja na mbolea bora. Kwa hiyo tuko hapa kuonyesha aina mbalimbali za mazao ambayo tunayo.
Sawa sawa, labda swali moja hivi la mwisho hivi.
Yeah.
Kutokana na changamoto ya afya udongo kwa baadhi ya maeneo, hem tuambie mbolea MINJINGU ina umuhimu gani katika ardhi yetu hapa nchini?
Sawa, kwa kawaida mimi ni mtaalamu wa udongo, na ukiangalia kwa wastani kwa nchi nzima udongo wetu una mapungufu ya virutubishi kama 8. Sasa sisi kama kampuni ambayo inazalisha mbolea tumetengeneza mbolea kuja kujibu ile mapungufu. Kwa hiyo kwa mfano punje moja ya mbolea hii ni ya kukuzia. Baada ya kukuzia kuwa na mbolea ya kukuzia peke yake, tumeongeza madini ya aina mbili. Tumeongeza mbolea ya kupandia na tumeongeza mbolea ya kukuzia. Ukiangalia punje moja ya mbolea ya kupandia tumeongeza virutubisho 8. Kwa hiyo ina mbolea za msingi Kubwa tatu, N, P na K. Ina mbolea za msingi za pili, sulfur, magnesium na calcium, na ina mbolea kundi la tatu, zinc na boron. Kwa hiyo mbolea zetu zote zinatoa uwiano wa virutubisho. Matokeo yake ni nini? Atapata mazao bora na atapata mazao kwa wingi. Kwa hiyo mimi na imani atakayetumia mbolea nyingine akalima mahindi aina hii ya mbegu, akivuna akiweka kwenye plastiki, haya kwetu yatakuwa mazuri zaidi na yatakuwa mazito zaidi kwa sababu ya uwiano wa virutubisho. Kwa hiyo tunataka tuwaambie wakulima sasa hivi sio swala kutumia mbolea, tumia mbolea yenye uwiano wa virutubisho. Na la mwisho kubwa zaidi, tunaona masuala ya udumavu, na masuala ya udumavu ni janga la kitaifa. Lakini mimi nawaambia, na jambo la ajabu utashangaa hata mikoa ya nyanda za juu na udumavu umezidi. La kwanza muhimu, tiba sio kuchanganya unga na virutubisho kule kwenye mashine. Njia sahihi ni kutumia virutubisho sahihi vyote kwenye zao unalolima. Kwa hiyo vile vyakula vyote vile, ukitaka chuma, ukitaka zinki, ukitaka chochote, unakutana kwenye mbegu moja kwa moja, sio kwenda kwenye mashine kwenda kuviongezea. Kwa hiyo ushauri wangu tu ni kwamba moja ya eneo la kupunguza udumavu ni kutumia mbolea ambayo ina uwiano wa virutubisho.
Asante sana dokta.
Asante sana.
Sasa dokta amezungumza kitu kikubwa kabisa. Moja kati ya ajenda ya nchi ni changamoto ya masuala ya udumavu, na utashangazwa mikoa ambayo yenye mazao mengi zaidi ndio mikoa yenye changamoto hiyo. Sasa kumbe mazao yenyewe sio bora, hayana virutubisho. Bwana wewe, nikwambie, MINJINGU ameleta mbolea yenye suluhu ya hilo tatizo. Ina maana mtoto wa kila hindi hili hana tena baada ya kuwa na haja kula unga huo ambao wa virutubisho. Kwa hiyo mmea, yani kuanzia chini kwenye udongo na mmea wenyewe ndio utaleta suluhu ya hizi changamoto za udumavu. Bwana, tumia MINJINGU wewe mkulima. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba licha ya banda kuu ambao uko nalo na vitalu mbalimbali vya mashamba haya, mfano kuna darasa bwana. Nataka tukakae pale kwenye darasa bwana, Ima mpiga picha na moja kati ya mkulima tuzungumze nao, tukakae pale pale, skrini kubwa na muona dokta pale, daktari wa kemia masuala ya udongo bwana Msola akiendeleza pale darasa. Twende tukazungumze hayo mambo hapa. MINJINGU mnatisha sana.
Kwa majina naitwa Shebi Juma, natokea wilaya Mvomero, mkoa wa Morogoro. Nimekuja hapa kwenye kampuni la MINJINGU kujifunza juu ya mbolea za MINJINGU.
Unaamini hili darasa litakusaidia kwenye shughuli zako za kilimo?
Hili darasa naamini kabisa litanisaidia vizuri sana kwa sababu kuna baadhi ya sehemu nilikushaona hata kule kwetu. Kwa hiyo nimekuja kujua zaidi ili niboreshe zaidi.
Umeshaanza kutumia mbolea za MINJINGU ama ndo umepata darasa hapa kwanza?
Nishawahi kutumia msimu uliopita na kule kwetu mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza, lakini kaja kupata elimu zaidi hapa.
Mtu wa kwanza nini kuona mazao mengi?
Kuanza kutumia mbolea na kunipa matokeo mazuri, ila nilikuwa sina elimu nayo kiundani zaidi.
Kwa hiyo wewe na MINJINGU sasa hivi ni damdam milele.
Yaani mimi na MINJINGU ni kama barozi wa MINJINGU kwa ufupi, sio damdamu, ni kama barozi wa MINJINGU.
Sawa sawa. Unaambiaje kampuni nyingine kwa maonesho kama haya kuendelea kutoa elimu na darasa kama hili licha ya kuendelea kuuza bidhaa zao?
Mimi nawashauri makampuni mengine waendelee kutupa madarasa sisi wakulima ili tufahamu kama wanavyofanya MINJINGU, ili tujue tunatumia bidhaa zao zina faida gani na inawezekana kuna madhara gani, ili na sisi tuulize maswali pia vile tueleweshwe zaidi. Kwa hiyo nawashauri makampuni mengine, wadau wa kilimo waendelee kutoa madarasa kama wanavyofanya MINJINGU.
Kule Morogoro unalima nini?
Mimi nalima zao la mpunga. Lakini zao lile la mpunga kuna mbolea mbili nimezikubali. Kuna Golden Chai hapa ambayo nimeitumia shambani kwangu, lakini kuna Ken Plus ambazo huwa ndo nazitumia. Hizo mimi nashukuru zimenifanyia vizuri.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Ase, moja kati ya wakulima hao. Tumemchomoa kidogo darasani. Unaweza kuendelea kwenda na darasa pale. Tumemchomoa kidogo darasani hapa aje kutupa ule ushuhuda. Amesema moja kati ya mbolea aliyoitumia ni Ken Plus hii hapa. Mzigo wapo kutoka MINJINGU. Mkulima usipagawe tena. Tumia hii kitu utanishukuru baadaye. Mimi ni Halid Gangana na hii ni 88 2024. Sisi ndio TBC. Ima Kiwelu mpige picha amekubali kabisa.